Rugabo TV, usisite kusubscribe, kulike na kucomment. Kisha bonyeza alama kengele itakayokuja hapo juu ili kupata video zetu pindi tutakapoachia. Leo tunakuletea habari za producer kutoka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Bonga, aliyekuwa chini ya Harmonize. Producer huyo jana alikuwa na kikao na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Kikao hicho alikuwa akiongelea mfumo wake wa muziki wake, jinsi anavyotengeneza biti zake, na alitambulisha brand yake mpya inayofahamika kwa jina la Lukosa huko jijini Dar es Salaam. Producer huyo kahama katika lebo ya msanii Harmonize, kahamia brand yake inayofahamika kwa jina la Lukosa. Producer huyo kasaini mkataba katika brand mpya inayofahamika kwa jina la Lukosa jana. Uongozi wa brand mpya inayofahamika kwa jina la Lukosa waliomsaini producer Bonga wamesema kuwa Bonga ni producer mzuri hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Anafanya kazi vizuri na biti zake wamezipenda hadi kupelekea kumsaini katika brand yao. Uongozi huo umemfanya producer Bonga kujulikana sana licha ya Harmonize kumtambulisha kimataifa. Bonga kasema kuwa brand yake mpya imempokea vizuri na anaahidi kuachia nyimbo hivi karibuni inayokwenda kwa jina la Basi. Anaipigia kwake mwenyewe, beat anatengeneza mwenyewe. New song kutoka kwa Bonga.
Hey, hey everybody, naitwa Bonga S, wengi wananijua kwa jina la producer Bonga. Kesho tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2020 pale Sinza Afrika Sana King D Hotel floor ya 3 nitakuwa na press conference na waandishi wa habari wote wa Tanzania kuanzia saa 5. Kuna mambo mengi ya kuongea kwa kutokana na muziki wangu na kazi zangu, so ningeomba waweze kuhudhuria pale, itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Producer Bonga katoa shukrani zake za dhati kwa Harmonize kwa kumsababisha kuwa producer mkubwa nchini Tanzania na nje ya Tanzania hadi kupelekea kupata kazi kwenye brand nyingine. Ila imeleta mtafaruku mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa Bonga kuhama Kondegang, wakisema kuwa Harmonize kambeba Bonga, leo hii kamwacha na kuhamia brand nyingine. Ila Harmonize kasema kuwa apambane, apige kazi, asiwaze sana kuhusu mashabiki. Usisite kusubscribe, kulike na kucomment katika channel yetu ya Rugabo TV.